Dozen Selection.
Yo, chukua time yako kuipa nafasi Get to Know ya Dozen Selection. Mimi naitwa Mchizi Kichizi, niko tayari kukuachia info zote za kibongo na nje ya Tanzania pia. Au sio bana? Leo niko na Ibraah kutoka KondeGang, na kama unavyojua bana, juzi kati aliweza kupiga show yake kubwa kabisa, ilikuwa ni Ushamba, ambayo ni moja kati ya tour ambayo sasa hivi KondeGang wanaifanya. Sasa list ilikuwa ni ya KondeGang nzima na wakafanya show ya maana sana. Sasa Ibraah aliweza kufanya kitu ambacho watu wengi hawakutegemea. Inakuwa ni stage yake ambayo ni kubwa kabisa kuweza kuipanda akiwa nyumbani kabisa. Ni show yake ya kwanza kufanya kule nyumbani Tandahimba. Kubwa zaidi ni kwamba Ibraah aliweza kufanya kitu ambacho watu wengi hawakutegemea kabisa. Ibraah aliperform na mwisho wa siku akaamua kuvua nguo zote na kubaki na boxer peke yake. Alitupa viatu vyote, nguo pia akatupa. Lakini hii ni ishara ya nini? Tutegemee pia ni show ambazo Ibraah atakuwa akizifanya kila muda. Anakuwa na bless mashabiki zake kwamba bana, na bless kwa nguo zangu, au ndo style yake ambayo sasa hivi tutegemee Ibraah atakuwa anaifanya. Ninaye Ibraah leo kwenye Get to Know, anazungumzia mchongo mzima kufanya show kubwa kabisa, hongera zake kabisa, lakini pia na hii style ambayo amekuja nayo kuweza kuwazawadia mashabiki zake nguo zake, hii imekuwaje?
Kweli nimejisikia vizuri, nimejisikia furaha kwa sababu niko viwanja vya nyumbani na watu waliitika sana. Show ilikuwa ni bonge la show, bonge la vibe. So na kuhusu kuvua nguo ni mimi kwangu nimeona ni kawaida kwa sababu ni ndugu zangu wameamua kunipokea vizuri na nikaona kabisa mimi sina hela, ningekuwa na hela ningechukua hela ningemwaga pale, lakini nilichokuwa nacho nikaona share na ndugu zangu sio vibaya. So nikashare nacho hicho hicho nilichokuwa nacho, ndio maana nikavua viatu nikawapa mapete, masaa. So nimeona ni kawaida sana kwa sababu ni ndugu zangu na ni big vibe yani hivyo. So nimshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi salama, tumefika mjini na tunaendelea na mitikasi mingine. Inshallah panapo majaliwa, sasa hivi ni mwendo wa ngoma after ngoma. Yeah.